Kutoka hapa TBR24 Media tunayo update nzuri ambayo tunakuja nayo kwa muda huu, na hii ni taarifa ambayo inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba, lakini vile vile tutakwenda kuangazia kwa uchache Young Africa nao walikuwa na jambo lao muda mchache uliopita, wana yepi ambayo wameyazungumza, tutakujuza hapa hapa kupitia Tabora 24 Media. Lakini kwa sasa tuanze na issue ama habari nzuri kutoka kwao wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni muda mchache tu wametoka kumtambulisha mchezaji wao mpya mwingine, wanasema mnyama mwingine kundini, huyu anaitwa Steven Mukwala. Tutakwenda kuangazia pamoja pia na takwimu ambazo yuko nazo, lakini vile vile kuhusiana na vilabu ambavyo amepita kuvichezea na mpaka kufika Simba hivi sasa. Mimi naitwa Sam, niko na Fetson Goodson Mendes tukijaribu kuangazia hizi update za kimichezo. Karibu sana. Tuanze kwa kuangazia usajili huu wa Simba, Steven Mukwala ambaye punde tu ametoka kutambulishwa kunako wekundu wa Msimbazi Simba.
Mkwala anakuwa mchezaji wa tatu kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Katika wachezaji watatu ambao wamekwisha kuwatambulisha, kuna wawili ambao ni wa kigeni, mmoja mzawa. Na hapo namzungumzia Alami Klawi ambaye Simba alitoka kumtambulisha akiwa ni center half, na pamoja na Steven Mukwala pamoja na nyota mwingine ambaye jana aliweza kumtambulisha kutokea kwenye klabu ya Power Dynamos. Kwa hiyo inajumuisha jumla ya wachezaji watatu ambao wamekwisha kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Katika hawa watatu kama nilivyokuambia, wawili ni wa kigeni, mmoja ni mzawa. Lakini katika hawa watatu wawili wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji, mwingine anacheza kwenye eneo la ulinzi. Wawili waliotambulishwa wa kigeni ndio wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji. Kiungo mshambuliaji Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala ambaye kimsingi ni typical number 9 pamoja na beki ambaye ni Lameck Lawi. Usajili huu unakupa picha gani? Yaani utambulisho huu wa wachezaji watatu unakupa picha gani? Tafsiri ambayo inajengeka hapa ni kwamba Simba anajaribu kutengeneza ama kurekebisha kwenye maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa sana kwenye kikosi chao kwa msimu uliopita. Msimu uliopita licha ya kwamba Simba alikuwa na udhaifu kwenye eneo la ulinzi, lakini haiondoi uhalisia kwamba Simba haikufunga magoli mengi kwenye msimu uliopita. Umeelewa vizuri?
Okay.
Yaani hawakufunga magoli mengi, hawakuwa na namba nzuri kwenye eneo la magoli ya kufunga. Na ndicho ambacho kilikuwa kinachagiza pia hata kwenye kuwa na goal difference ndogo kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu kama unafunga magoli machache na unaruhusu pia magoli, tafsiri yake ni kwamba kwenye goal difference utakuwa na goal difference ndogo, na ndio sababu hata ya kuzidiwa na Azam kwenye magoli ya kufunga na kufungwa.
Kwa hiyo tuseme usajili huu pia ni hitaji mahususi kwa klabu ya Simba kulingana na matokeo ya msimu kadhaa iliyopita.
Si swala la kupepesa macho, si swala la kungatangata maneno, ndio uhalisia uliopo. Na ndio maana nikakwambia kaangalie msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopita, idadi ya magoli ya Simba waliofunga na waliofungwa. Alafu kaangalia wapinzani wao ambao walikuwa wanakimbizana nao kwenye mbio za ubingwa. Hapo unawazungumzia Young Africans, hapo unawazungumzia Azam FC. Katika zile timu ambazo zimemaliza kwenye top 3, unaweza ukasema kwenye top 4 jumla waweke na Coast. Ni Coast peke yake tu ndio ambao wanazidiwa na Simba. Azam na Young Africans kwenye takwimu zote mbili wamemzidi Simba. Kwenye takwimu ya magoli ya kufunga pamoja na kwenye takwimu ya magoli ya kufunga, yani ya kufungwa na kufunga. Simba kafungwa magoli mengi zaidi kuliko Simba kuliko Azam. Simba kafunga magoli machache top 4, top 3 nazungumzia hapa.
Kwa zile timu za top 4 pale.
Simba kafunga magoli machache kuliko Azam pamoja na Young Africans.
Azam FC na Yanga.
Hiyo inakupa taswira ya moja kwa moja kwamba kuna changamoto kwenye eneo la ufungaji, na ndio maana wameamua kuingia sokoni na kusajili na kutambulisha wachezaji hao wawili ambao wamekwisha kuwatambulisha. Wachezaji watatu, wawili ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la mmoja ambaye anacheza kwenye eneo la ulinzi.
La ulinzi.
Binafsi licha kwamba kule mbele tayari wamekwisha kutambulishwa kina Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala, bado naamini Simba atakuja kutambulisha pia mchezaji mwingine ambaye atakuja kucheza kwenye eneo la backline. Naamini kuna fullback left ambaye itakiwa kuongezewa kwa Mohamed Hussein, bado pia kuna center back wa kimataifa ambaye binafsi nategemea kwamba anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao atakuja kusajiliwa kwenye eneo hilo, kwa sababu tayari wameshampa mkono kwa heri Henock Inonga Baka ambaye alikuwa anacheza kwenye eneo lile ambaye anatoka, yes, mbadala wake bado haujapatikana.
Kwa mbadala wake bado hajapatikana. Kwa tukiangalia kwa takwimu kwa uchache kuhusiana na Steven Mkwala. Hapo mbele kwa msimu uliomalizika alikuwepo Freddy pale center forward.
Yes. Fred Michael Koblan.
Alikuwepo Jobe.
Yes.
Hawa wawili nafasi zao zinakuwaje? Ama ndo wanaanza kuingiza vitu kabla ya kutoa vitu kwanza? Kwa sababu tayari kashaingia Steven Mkwala. Anaingia nani huyu Joshua Mutale.
Yes.
Nafasi ya Jobe, nafasi ya Freddy inakuwaje?
Simba wakati ligi inaanza msimu 2023-24, wakati msimu unaanza kwenye ile unasema nusu msimu, walikuwa na struggle sana kwenye eneo la kufunga, na kwa bahati mbaya hawakuwa na typical number 9 ambaye alikuwa na namba nzuri kwenye kufunga. Hawakuwa na mtu ambaye alikuwa anatengenezewa nafasi nyingi akaweza kusema akazikosa. Yaani si tu kufunga, hata nafasi za wazi kwenye klabu ya Simba wakati ligi inaanza zilikuwa zitengenezwi, inatengenezwa nafasi chache sana. Wakaja kakumbana na changamoto ya Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza. Mwishoni mwa msimu watu kama vile wakawa na changamoto. Kila mtu alikuwa na changamoto yake. Kuna mwingine alikuwa na majeraha, kuna mwingine alikuwa na changamoto zake pamoja na club. Wakastruggle kwenye hilo eneo. Nikurejeshe pia mwanzoni mwa msimu. Kutokana na changamoto ambayo walikuwa nayo, ikawalazimu kwenye dirisha dogo kwenda kutafuta washambuliaji wawili ambao wangewasaidia kwenye ligi ya ndani, yani kuwa bingwa, kutetea kuwa mabingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kuwa mabingwa wa FA na pale pale ambapo ingebidi kwenye ubingwa wa Mapinduzi.
Na kimataifa.
Na wakati huo dirisha dogo la usajili lipo wazi, kumbuka Simba alikuwa kwenye group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wakaenda sokoni kutafuta washambuliaji wawili ambao wangewasaidia Simba kwenye haya mashindano ambayo nimekutajia.
Kuvuka hatua za
Yes, kuvuka kwanza kucheza robo ligi hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenda robo finali na kuachieve yale mafanikio ambayo walikuwa wamejiwekea ya kufika hatua ya nusu finali, kutoa ubingwa wa ndani, kutoa ubingwa wa FA pamoja na mashindano ya Mapinduzi. Na hapa ndipo ambapo Simba waliingia sokoni na kunasa sahihi ya Fred Michael Koblan pamoja na Pa Omar Jobe.
Na Paul Marijobe.
Tunaelewana vizuri hapa? Hawa wawili, Jobe wakati anaanza alionekana kuwa na uafadhali zaidi kuliko Fred Michael Koblan, na katika zile mechi zake tatu za mwanzo alifunga bao moja ambalo alifunga Tabora United, Ali Hassan Mwinyi, wakati Tabora United anafungwa magoli 4.
Kuliko Freddy. Hapa Hassan Mwinyi.
Sasa takwimu hizo kwenye mechi tatu za mwanzo ikaonekana Pa Omar Jobe ni bora kuliko Fred Michael Koblan, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ikawa inaonekana Fred Michael Koblan anachanganya zaidi kuliko Pa Omar Jobe, na hata namba pia zikawa zinambeba.
Freddy. Kuliko Paul Marijobe.
Katika kipindi cha nusu msimu ambao amecheza, amefunga kwenye ligi kuu, amefunga magoli 6 na kuassist I think ni assist 3.
Magoli 6. 3.
Amehusika kwenye magoli 9 ndani nusu msimu.
Ya nusu msimu.
Umenielewa vizuri? Watu ambao walikuwa naona bora Pa Omar Jobe kuliko Fred Michael Koblan, imekuwa sivyo.
Imekuwa sivyo tena.
Ana magoli 6 dhidi ya goli 1. Ukijumuisha katika idadi ya magoli ambayo amefunga kwenye msimu mzima akiwa na Simba kwenye mechi tofauti tofauti, mashindano tofauti tofauti, ni mchezaji ambaye kafikisha goli 10. Mchezaji ambaye kahusika kwenye zaidi ya goli 10 na ndani ya nusu msimu dhidi ya mchezaji ambaye ana goli 1. Nilikuwa nakupa reference kwanza, tulikuwa na recall safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba kabla hatujaangazia taarifa ya safu hii ambayo Steven Mkwala pamoja na Joshua Mutale.
Ya kumwangazia Steven Mkwala pamoja na Joshua Mutale.